7.7 Baraka FM Radio, saa 5 dakika 45, kijito cha utakaso naisikia kwa mbali kabisa kutoka kwa Tumaini Mbembela. Na moja kwa moja wakati huu hapa nilikuahidi ya kwamba nitakuwa na meneja director wa Radio Baraka hapa Charles Amlike tukijadili mambo kadhaa wakati huu hapa. Meneja, Bwana Yesu asifiwe. Habari za
Habari za asubuhi, na shukuru Mungu ni njema, na kipekee pia nipate kuwashukuru sana wadau wetu wa Radio Baraka na wasikilizaji ambao wanatufuatilia siku zote tangu mwezi Januari mpaka wakati huu.
Amen.
Kwa kweli nipate nafasi hii kuwashukuru sana kwa jinsi ambavyo wamejitoa kwa ajili ya Baraka FM Radio.
Amen.
Kuna wengine wamechangia michango yao, wengine wameendelea kuiombea. Kwa hiyo ninalo jambo la kushukuru sana kwa wadau wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia na pia wana uwezo wa kutushauri, hasa tunapokwenda kuanza mwaka mpya, wanataka tuwafanyie kitu gani, kwa sababu wao ndio walaji wetu wa kila ambacho tumekuwa tukikiandaa kila wakati.
Hakika.
Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru pia watendaji, hasa watangazaji ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana ya kuelimisha umma kupitia chombo chetu hiki cha Baraka FM Radio, kikiongozwa na mimi, lakini kupitia kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini Magharibi, na wao wamefanya kazi kubwa.
Amen.
Hata waanzilishi wenyewe niwapongeze, pamoja na kwamba wengine hawapo, wengine wapo, niwapongeze sana kwa kuanzisha chombo hiki cha Baraka FM Radio, kwa sababu kimekuwa sauti ya matumaini na ukombozi kwa jamii. Na tuna shuhuda nyingi sana ambazo zimekuwa zikitolewa na wasikilizaji wetu mbalimbali ambao wamepata ukombozi, wamepata kufundishwa na Baraka FM Radio. Kwa hiyo ni washukuru sana waanzilishi wa chombo hiki cha Baraka FM Radio jimbo la Kusini Magharibi, kanisa la Moravian Tanzania, kupitia viongozi waliopita na viongozi waliopo sasa, wamekuwa wakifanya kazi kubwa hata kwa kutoa ushauri. Kwa watangazaji, mimi nawashukuru sana kwa nafasi ambayo wameitumia kuelimisha jamii kupitia Baraka FM Radio. Ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu sana. Mungu ametupa vijana weledi ambao Mungu amekuwa akiwatumia kwa kiasi kikubwa, wamefanya kazi kubwa sana. Kwa wewe mdau ambaye unanisikiliza, unanitazama, ni nafasi nzuri pia ya kutumia Baraka FM Radio. Ni chombo cha Injili chenye maadili ambacho kiukweli tunafanya kazi ya kumhubiri Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye hivi karibuni tulikuwa tunakumbuka siku ya kuzaliwa kwake tarehe 25 Disemba.
Amen.
Kwa hiyo wakitumie chombo. Tuna vitu vingi ambavyo tunavifanya, waendelee kutuombea. Kuna mahali tulikosea, basi watusamehe. Unajua mwingine hata asipopokelewa simu tu kwake inakuwa kikwazo.
Kwa hakika, kwa hakika.
Asijue kuna vitu vinaendelea ambavyo pia ni vya muhimu.
Kwa hakika.
Kwa wewe ambaye pia ulituma ujumbe wako mfupi wa kusomwa, basi jue ni katika harakati za utendaji wa kazi. Kuna wakati tunaruhusiwa kusoma message na kuna wakati haturuhusiwi. Kuna wakati tunaruhusiwa kupokea simu na kuna wakati haturuhusiwi. Yeah.
Meneja director wa Baraka FM Radio, kabla hujakwenda sehemu nyingine, ningetamani kuweza kufahamu katika shukrani hizo ambazo umeweza kuzitoa, kwa sababu wewe pia ni msemaji wa radio. Wasikilizaji wetu pengine kuna nyakati fulani walitukosa kwa ghafla hewani, pengine kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, labda kukatika kwa matangazo hewani na vitu vingine kama hivyo. Sasa wanatamani kusikia neno kutoka kwako, kwa sababu wewe ndiye msemaji, ndiye topu. Wanatamani kufahamu Januari mwaka mzima 2024 ni kwa kiasi gani wangesikia neno la faraja na ahadi kutoka kwako, kwamba kuna vipengele ambavyo vilikuwa vya muhimu walitamani vipate kwa muda huo, labda kuna watumishi wako hewani. Sasa anayempenda sana yuko hewani katika ghafla, Lipi tumaini alisikia kutoka kwako na kauli kama kiongozi kwamba unawaidia nini, kipi utakachokuja nacho mwaka 2024 kuhakikisha kwamba Nyanza kuna changamoto yoyote?
Nashukuru kwa swali zuri. Kimsingi tu niseme wadau wetu waendelee kutuvumilia, lakini pia kutuombea. Tunayo mengi ya kufanya. Unajua, katika uendeshaji wa redio kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi ambazo wakati fulani zinakuwa nje ya uwezo wetu. Unajua, kwanza naweza nikazungumzia habari ya nishati. Nishati, mfano sisi kama Baraka FM Radio tunatumia nishati ya umeme ambayo inazalishwa na mtu mwingine ambaye kimsingi hatuwezi kumuingilia katika uzalishaji wake. Of course tunawashukuru TANESCO, wamekuwa wakitusapoti katika uendeshaji wa kituo chetu hiki cha radio kupitia umeme wa TANESCO, lakini kuna wakati na wao wanapata changamoto ambazo na sisi pia, unajua wao wakipata changamoto na sisi tunapata changamoto ambazo kimsingi hatuwezi kuzizuia kama binadamu.
Yaani kwamba mitambo haiwezi kusukumwa bila nishati ya umeme.
Kwa mitambo yetu haiwezi kusukumwa bila nishati ya umeme. Kwa nishati ya umeme inapokosekana, basi kunatokea changamoto ya msikilizaji wetu kutukosa hewani, na of course tunatumia nishati mbadala ambayo ni generator, ambayo wakati fulani inatumia mafuta kwa kiwango kikubwa sana. Labda nimjuze tu msikilizaji kwamba wakati fulani redio inapokatika au umeme unapokatika, ili niweze kuendesha kwa masaa 24 au kwa saa 24, maana yake lazima niwe na dumu kadhaa za mafuta zisipungue 2 kwa siku. Sasa ni gharama kubwa tofauti na ukitumia nishati ya umeme
Angalau lita 40
ya lita 40. Hapo nazungumzia pengine kwa generator aina ya diesel ambayo inatumia diesel. Lakini tukitumia ile generator ya petroli, obviously kwa matumizi ya kwangu mimi upande mmoja wa mnara ambao ndo kuna kuhusika sana na urushaji wa matangazo, basi lazima niwe na dumu tatu, lita 60.
petrol.
Lita 60 ukipiga hesabu sasa hivi na gharama za mafuta ni gharama kidogo. Ni gharama kubwa tu. Kwa hiyo unakuta inaenda kama 200,000 na kitu kwa siku. Sasa chukulia ni kwa siku 5. Utakatika siku 5. Kwa hiyo unaweza kukuta umetumia milioni 1 ndani ya wiki moja. Kwa hiyo uendeshaji ni gharama, na inapotokea basi umeme wa TANESCO unapokatika kwa ghafla, basi tunapata shida ya kutosikika. Kwa hapo msikilizaji aendelee kutuvumilia, na hatujajua na wao pia wamejipangaje. Naamini pia TANESCO wamejipanga vizuri kupitia serikali, kwa sababu kuna mradi wa Mwalimu Nyerere ulikuwa katika harakati za majaribio.
Maboresho na
Kwa hiyo tunaamini kupitia huu mradi tutakuwa vizuri. Tutakuwa vizuri. Kwa hiyo nishati yetu kubwa ndio inayotuangusha, lakini pia mbali na nishati kuna kuungua kwa mashine. Unajua mashine inaunguruma masaa 24. Saa 24 ipo hewani, na ni vyombo vya umeme ambavyo wakati fulani vinapata shida. Kwa hiyo muda ule wa kwenda kurekebisha, basi msikilizaji anatukosa hewani. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo tunazipitia, kama nilivyotanguliza kusema awali kwamba jamii na wale ambao wanatusikiliza wote waendelee kutuvumilia. Tunaamini tutaboresha unajua kila mwaka tunapokwenda huwa tunaboresha. Kuna vitu tunaboresha. Siwezi nikavizungumza sana hasa katika swala zima la uendeshaji, lakini kuna vitu tutaboresha. Na hivi karibuni tu tumeunguliwa na mashine, ni changamoto za umeme. Kwa hiyo naamini kuna baadhi ya maeneo hawatupati vizuri, lakini ipo mashine ambayo imepata shida kutokana na nguvu ya nishati ya umeme, maana yake ilikuja kubwa sana ikapata nafasi ya kuweza kuunguza mashine, na sasa hivi tunapozungumza ipo kwa fundi inashughulikiwa. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo kulingana na uendeshaji wa mitambo yenyewe, lakini nimwahidi msikilizaji na mdau wa Baraka FM kwamba kuna vitu vingi ambavyo tutaviboresha kwa mwaka unaokuja. Waendelee kutuombea na kutupa matumaini.
Ili tusikate tamaa katika kuifanya kazi hii ya Bwana.
Amen.
Kwa ni vitu ambavyo naamini tutavisolve, na bado kuna nishati zingine ambazo tunazitafuta mbadala ambazo huenda kwa mwaka unaokuja tukaziseti vizuri tukawa hatukatiki hewani.
No, no.
Kwa sasa hivi tunatumia generator inapokuwa umeme umekatika, tunatumia generator ambalo wakati fulani linawashwa kwa nguvu ya walinzi.
All right.
Kwa maana kwamba kwa mwaka unaokuja tunatamani liwashwe automatic.
Okay.
Yes, liwashwe automatic. Otherwise basi tuweze kutumia pia hata betri. Tupate backup ya betri ambayo itatusaidia at least kuendesha radio pasipo kukatika. Kwa watarajia hayo mazuri, naamini Mungu wa mbinguni yupo anatusikia, na wao wadau pia wanatusikia, wanaendelea kutuombea. Kanisa, kwa wewe ambaye ana sadaka anaweza akatuchangia ili kuhakikisha kwamba redio yetu haikatiki hewani na inasonga mbele kupitia sisi ambao tunaisimamia na kanisa pia ambalo ndo wenye maono makubwa ambayo waliyaweka kwa ajili ya kuanzisha kituo hiki kwa lengo la kueneza Injili kwa watu wote.
Asante sana msikilizaji.